Watu wangu, hii story ya Murage wa Modern Furniture Pacific kuishikanisha na kuambia mpaka inakula kichwa, cause guys, we kweli mambo ni mengi, wakati ni mchache. So guys, mliona huo mwanamke mwenye alijitokeza jana akasema kuwa Jose alikuwa kule ndani na akasema kuwa ile hiyo usiku alikuwa ameongea na Jose saa 9 ya usiku. Jose alikuwa anamuomba pesa. And guys, kwanza kitu yenye najiuliza sana, huyu mwanamke anasema alikuwa anaombwa pesa na Jose. Hizo pesa alikuwa anazitaka za nini hiyo usiku yote? Unaona, cause mtu anakuomba pesa saa 8, saa 9 hapo ya usiku ni pesa gani? So huyu mwanamke alisema kuwa yeye amekuwa pale anafanya kazi pale karibu ama hapo opposite to Murage wa Modern Furniture Pacific pale kazini kwake huko mahali kulichomeka. So akasema kuwa Jose alikuwa anakula pale kwake na alikuwa customer wake, customer wa nguvu, na ni mtu mwenye walikuwa wameshikana sana, mtu wanaelewana sana, as in such that Jose alikuwa anachukua deni pale kwake, anaweza kula like for a whole week, alafu sasa anakuja analipa. So ni mtu mwenye walikuwa wamekaa yani ni mtu mwenye walikuwa wamesikizana, alikuwa customer mwenye walikuwa wamesikizana, na pia ule mama Jose alikuwa customer, a trusted customer, okay, such that unasikia hata walikuwa wanakopeshana pesa. So ule mwanamke akasema hiyo siku hiyo asubuhi venye kulichomeka alikuwa pale, lakini yeye alikuwa sasa kwa side yake mahali anafanyia kazi. So venye kulichomeka, kulikuwa kunachomeka, ndio watu wenye walikuwa huko ndani wakatoka wakipiga nduru, na venye walipiga nduru wakasema, alisema wamama, kuna wamama walitoka kule. Huyu mama hata alijifunga, let me tell you guys. So alisema kuna wamama wametoka kule ndani, walitoka kule ndani na wakakuja wakipiga duru, wakasema kuwa Jose hamtawahi muona tena. Okay? So after that huyu mama akasema kuna mwanaume aliluka Jose kule ndani. Alisema alimruka Jose akiwa huko ndani, na inasemekana kuwa ati Jose ni kama alikuwa mlevi cause ati alikuwa anakunywa sana. So ule mwanaume ati alimruka. So kumruka aka lakini guys, mambo yani hii kitu hata inaumiza akili. Unaweza ruka aje mtu na utoke uende kule nje utulie? Mm? Si unatoka nje na unapiga nduru na mwambia watu, unaambia watu Jose amelala kule ndani, kujeni mumtoe. But huyo alitoka tu na akasema ati amemruka Jose huko ndani na hiyo story ikaishia hapo. Mm? Na mbona hakuna ile story zenye zilienda yeye kulikuwa na mtu huko ndani and whatever. Mm? Na vyenye ripoti ilikuwa inatolewa pale, hatukusikia kuna mtu mwenye alichomeka hapo ndani. Unaona? Ili hali watu walikuwa kule ndani hawakusema kulikuwa na mtu alikuwa huko ndani na ni Jose na amechomeka huko ndani. Yani ingekuwa tu kitu rahisi at that moment, okay? And guys, ndio nawaambia kusikanisha hiyo kitu ni ngumu because that guy mwenye aliruka Jose, huyu mama anasema ati kuna mwanaume aliruka Jose na venye alitoka pale ndio aliwaambia amemruka Jose. Na mara ya kwanza alikuwa amesema ni wanawake wenye walisema hamtawahi ona Jose tena. So hapa sishikanishi kama wote walisema hamtawahi ona Jose tena ama nini, lakini huo mwanamke alisema hivyo. Kitu ya kwanza nikaona huo mwanamke alijifunga, okay? Because hata ukisikia statement yake venye anaongea ni kama ako na beef. Yani waiona, yani simtetei Murage cause sio wetu, okay? Si brother mimi hajanipea kazi ya kuadvertise, okay? But mimi najaribu kuangalia kama binadamu. Huyu mwanamke ni kama ako anapiga ama ni kama ako na wivu kwa Modern Furniture Pacific, cause ukiangalia venye anaongea, yani unajua mtu mwenye ako na wivu utasema, unaona? Cause kitu ya kwanza, okay, wanatafuta mtu na ni vizuri hata familia iambiwe mtoto wenu alikufia huku ndani, unaona, hiyo ndio haki, okay? Lakini si kukuja kuongea ni kama mtu anampiga ama ni kama mtu anataka kummaliza mtu. And guys, for me nafikiria I'm sorry to say that there is someone behind all this, okay? Kuna mtu mwenye ako pale mkubwa mwenye ako na pesa analipa hawa watu ndio at least wamuangushe Murage, okay? And guys, mtu mwingine aliongea ni this guy anaitwa Bote. Bote aliongea na nikimsikiza statement yake pia niliona hata yeye anaweza jifunga, okay? Bote aliongea akasema kuwa polisi walikuja pale na wakasema kuna umbo ilikuwa pale na alisema ni ya watchman jirani, neighbor. So hiyo umba inasemekana ndio ilichomekea pale ndani, but sasa huyo ni nani akisema, ni Bote akisema.
But akasema kuwa ilisemekana polisi wakitoa the statement, although walikuwa wamesema ni umbwa, but wakitoa statement itajulikana kama ile mifupa ilikuwa ya Jose ama haikuwa ya Jose. Okay. Guys, it's very sad. Yani kushikanisha hii kitu ni ngumu. Guys, hii story nayo nimeenda kama ile ya DJ Fatxo. Saa hizi familia iko pale wanasema mtoto wao alitolewa kafara. They need justice. Imagine watu wanasema ati mtoto alitolewa kafara na Murage ati ndio aendelee kutajirika, and I'm like, yo, kwani hao watu wenye wanachukua kafara, let me tell you guys, achani niwapatie a good good example. Hapa niko na cabbages. Hata watu wenye huwa tunaenda kununua cabbage, wenye tunaendanga kununua. Sasa unaenda pale na unaenda kununua na pesa yako, okay? Ama umeenda kununua nyanya, unaangalianga ile nyanya yenye imebondeka ama unaangalianga ile nyanya yenye iko ripe vizuri, yani ile nyanya yenye inapendeza, unachukuanga gani, my friend? Okay, for example, ukienda kununua cabbage, okay, utaangalia cabbage yenye inakaa iko fresh ama utachukua ile cabbage yenye inaonekana yani ni kama hata iko karibu kuoza? I'm sorry, sisemi Jose alikuwa karibu kuoza, okay, lakini unaangalianga quality, okay? Wale watu mnataka kusema ni wa Illuminati wenye walichukua Jose ama wenye walipewa Jose, sidhani ni wajinga, okay? Wanajua pale kwa Murage Modern Furnitures kuna watu wenye wanakaa nyanya, okay? Tunasemanga very very ripe, okay? Kuna watu wenye wanafanyia Murage kazi kama Karangu Muraya, kuna watu wenye wanafanyia Murage kazi kama akina Bote, watu wenye wanajulikana, eh? Watu wenye wanajulikana kwa social media, watu wenye wako na pesa zao, watu wenye wako na life, my friend. Angalia mtu kama Karangu, eh? Unaangalia mtu kama Karangu, unajua anamfanyia Murage kazi. Mtu kama Karangu analipwa pesa mingi sana pale, analipwa hata haezi onana na mtu kama huyo, hata ule yani analipwa ni kama sasa tuseme kwa analipwa ni kama hata si quarter ya Karangu. Karangu analipwa pesa mingi ku advertise, just to advertise, okay? Just to advertise Murage Modern Furniture analipwa pesa mingi sana. So wale watu wa Illuminati kama walikuwa wachukue, my friend, hawangechukua Jose, wangechukua mtu kama Karangu, Sphinx Mauno, Demu wa Facebook, au ni watu wenye wanalipwa vizuri tena sana na wanafanyia Murage kazi, okay? Na tena hata kama alikuwa sacrifice, wangechukua maybe watoto wake wa Murage ama wachukue bibi yake ama mama yake ama babake, watu kama wale ndio wangechukua, na wote wako. Si niliona mama ya Murage na baba yake wote wako, so angechukua wale, wangechukua wale au watu wa Illuminati kama walikuwa wachukue. So guys, it's very very complicated na ni kitu pia inasumbua akili guys to see Murage in that state. Najua hata familia iko mahali pazuri, but guys, just know that umechomekewa. Alafu sasa kunakuwa tena ni kesi ya mtu alichomekea kule ndani na familia inasema ati ulitoa mtoto wao kafara. You know guys how hard it is. Guys, acheni niwaambie, but saa hizi guys, usikuja kusema ati ukinitukana nitalia. I can't. Siwezi lia. There is this time mimi kuna watu wenye tulikuwa tunafanya kazi na wao, na wale watu pia walikuwa na wivu tu exactly kama sasa huu mama mwenye anafanya kazi hapo kwa Murage Next. So wale wa mama, huo mama mmoja akaniambia nimwage chumvi pale kwa wao hawauzi, lakini mimi nilikuwa nauza. My dear, mimi nilikuwa nauza mayai na wao walikuwa nauza manguo. So wale wamama wakasema kuwa hapo kuna hawauzi, so wakaniambia nikuje ni mwaga mwage chumvi. In my belief, sisi huwa tunaomba Mungu, huwa tunanyenyekea kwake. I don't believe in oil, olive oil. I don't believe in that chumvi, kumwaga chumvi ati sijui ndio inaitwa aje, yani itakaze ama ikrenis, okay? Mimi si believe na hiyo mambo. So vyenye aliniambia mimi sikumwaga, akakuja mara ya kwanza akaniuliza na mara ya pili nikamwambia sikumwaga. So ule mama aliniita mimi ndio mchawi, aliniita mchawi na wakanifukuza guys, walinifukuza kama umbwa pale, okay? Yeah, but I thank God, I thank God. Guys, nililia kuitwa mchawi, okay? So saizi nyinyi mnasema ati Murage alitoa kafara nani Jose. Imagine it's traumatizing for him. Just know that biashara yake imeanguka tayari. Saizi mna ruin jina yake. Cause watu saizi wanasema, sasa mnataka twende ninunue hizo viti huko kwa Murage na ni mwenye alisacrifice mtoto wa wenyewe. So mnamharibia biashara yake. Okay?
And guys, for me, kama huyo Jose alichomeka pale, I take it like it was just an accident. Ni accident yenye inaweza mhappenia, inaweza happenia kila mtu, and I pray, naomba Mungu hiyo familia ipate, yani wajue ukweli, cause pia najua inauma kama mko pale hamjui mtoto wenu alienda wapi. Naomba tu wajue ukweli ama ijulikane kuwa kama Jose alichomeka huko ndani ijulikane, but familia hakuna kitu mnafaa kumuuliza Murage hata kidogo, cause that guy pia ye he have gone through a lot, guys. Najua kupoteza mtoto si rahisi, lakini pia kupoteza kazi yako yenye umeng'ang'ana imefika hapo, yani inakuja inachomeka tu at once, si rahisi. Okay, it's not easy. So nawaombea familia na pia namwombea Murage. Hakuna side yenye na stand nayo ati niseme niko kwa Murage ama niseme niko kwa familia. All of them deserve peace. All of them deserve to know the truth, because pia Murage naye najua pia mahali yako pia anataka kujua ukweli what really happened, na pia anataka kujua moto ilitoka wapi. Anataka at least aone familia wamejua mtoto wao yuko wapi. So guys, hiyo story iko na mambo mingi sana. Yani hata nikishinda hapa nikiongelelea imebeba mambo mingi sana. Cause pia kunasemekana kuna wale watu wenye walitoka kule before, haisemekani ni akina nani wenye walitoka kwa ile duka kabla ichomeke, haijulikani ni akina nani. Okay, so me guys, nawaacha, nawapenda sana and I'll see you in the next video. Bye bye and much love. Kindly subscribe, share my videos, like and comment. Bye bye.